Sisi kama Nyamonge Sports, ombi letu kwa mama, tunaomba mama tutazame kwa jicho la tatu ili aweze kuona nini Nyamonge tunakifanya kwa ndugu zetu walemavu, sio wa miguu tu, wa macho, wa mikono, yani hatujachagua ulemavu gani. Sisi kila aina mtu mlemavu tunasupport kwa namna yetu. Kwa hiyo tunaomba mama atutazame kwa jicho la tatu sisi kama Nyamonge, aweze kutusapoti namna moja au nyingine. Kwa majina anaitwa Happiness Ezoni Mgala, ni mratibu wa Nyamonge Sports. Sisi kama Nyamonge Sports mjitokeza leo tarehe 17 hapa Chamazi kuwaunga mkono ndugu zetu wenye ulemavu wa miguu ambao ni Sauti Palestone. Walituandikia barua ya maombi na sisi tukasema ngoja tujibu maombi yao. Tumewaletea jezi ili kuonyesha kwamba tunawasapoti kiasi gani ndugu zetu. Tunawaomba ndugu wa Tanzania tuendelee kuwasapoti hao ndugu zetu wenye ulemavu wa miguu. Karibuni sana, karibuni sana Nyamonge Sports.
Hiki mlichokifanya ni mwendelezo wa hiki mlichokifanya au ndio mwisho huu?
Sisi kama Nyamonge Sports bara yetu mnalijua sana ndugu waandishi, ni mwendelezo wa Nyamonge Sports. Na hivi ninavyokuambia kuna season 2 ya Nyamonge Sports kama tulivyoandaa Bonanza mara ya kwanza, kwa hiyo kuna season 2 yake. Mkae mkao wa kula muda wote na saa yote, tutatangazia katika paji zetu za Instagram, TikTok, tutawapa ujumbe kwamba Nyamonge Bonanza linaanza lini.
Nini wito wenu kwa wananchi ambao wanawatazama sasa hivi katika hiki ambacho mmekuwa mkifanya kama moja ya kurudisha tabasamu kwa jamii?
Wito wetu sisi ni kuomba wananchi waweze kuwasapoti ndugu zetu wenye ulemavu na waweze kutusapoti sisi kama Nyamonge Sport, waone nini tunafanya kwa ndugu zetu na waweze kutusapoti kwa namna moja au nyingine.
Tukija kwenye upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa akisapoti watu wenye ulemavu na amekuwa akiwapatia mikopo mingi. Lakini vipi nyie kwenye upande wa serikali, rais mnamuona ni rais wa namna gani kwa hiki ambacho mnakifanya, lakini pia nyie mnamuunga mkono?
Sisi kama Nyamonge Sports kwa upande wa serikali bado hatujaweza kuwezeshwa, lakini Rais wa Tanzania tunaamini mama yetu Dr. Suluhu Hassan Samia anaona hivi vitu tunavyovifanya. Tunaamini ipo siku na sisi atatushika mkono kwa namna moja au nyingine ili tuweze kuendelea kuwasupport ndugu zetu walemavu.
Hiki mnachokifanya mnaunga juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama vile mama ambavyo anafanya. Labda nyinyi kama Nyamonge FC mna ombi gani kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan?
Sisi kama Nyamonge Sports, ombi letu kwa mama, tunaomba mama tutazame kwa jicho la tatu ili aweze kuona nini Nyamonge tunakifanya kwa ndugu zetu walemavu, sio wa miguu tu, wa macho, wa mikono, yani hatujachagua ulemavu gani. Sisi kila aina mtu mlemavu tunasupport kwa namna yetu. Kwa hiyo tunaomba mama atutizame kwa jicho la tatu sisi kama Nyamonge, aweze kutusapoti namna moja au nyingine.
Watu wenye ulemavu wapo wengi sana, hasa mkoa mzima na nchi nzima. Nyinyi mnasapoti wale ambao wanakaa mkoa wa Dar es Salaam tu au wilaya, au mnasapoti kivipi wanao?
Kwa mwanzo tumeanza kusapoti watu wa Dar es Salaam, lakini jinsi tunavyozidi season zinavyozidi kutokea tutaenda mpaka mikoa mingine, kwa sababu saa hizi ndio tunaanza, tunajipika kwanza.
Na ili mtu mwenye ulemavu apate nafasi hii ya kusapotiwa na nyinyi, labda vigezo vikoje? Nyinyi ndio mnamtafuta au yeye ndio anawatafuta?
Mwanzoni sisi ndio tulikuwa tunawatafuta, lakini saa hizi kwa sababu tuna peji za Instagram, TikTok, YouTube, waweze kutembelea katika akaunti za Nyamonge Sport, waone nini kinafanyika, watutafute, na sisi wakishatutafuta tunajumuika nao kuwa kitu kimoja.
Hakuna vigezo wala gharama zozote ile za kuweza kujiunga na nyinyi kwa watu wenye ulemavu.
Mwanzoni kulikuwa hamna gharama yoyote, lakini the way siku zinavyozidi kwenda na hisi kuna kitu kidogo ambacho wataweza kukitoa ili waweze kutusupport na sisi mambo yetu yaende vizuri zaidi.
Ombi lenu la mwisho kwa upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia hata kwa upande wa wananchi ambao wanawatizama sasa hivi kwa hiki ambacho mnakifanya, mna ombi gani kwao?
Tunaomba ndugu wananchi waweze kutusupport sisi kama Nyamonge Sport, watuangalie kwa jicho la tatu, na pia waweze kuwasupport hawa ndugu zetu wenye ulemavu wa miguu, wa macho, wasichague ulemavu wote, ili tuwaweze kuwaita karibu yetu na tuwe karibu yao, waweze kujisikia wao kama binadamu wa kawaida kama sisi wenye miguu na mikono.